Na furaha kubwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Toward Jesus TV, tuna furaha kuwa pamoja nawe tukikaribisha kwenye vipindi mwongozo wa kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato. Tunafikia somo la 13 ambalo la mwisho kwenye robo ya pili kwenye mwaka 2025 ambalo linazungumzia tamathali za semi za ule mwisho, tamathali za semi za ule mwisho. Na somo hili litatosha masomo zaidi kwenye Mathayo 12:38 hadi 42 na Yona 3:5 hadi 10, Ufunuo 18:4, Daniel 5:1 hadi 31, Ufunuo 16:12 hadi 19, Mambo ya Nyakati ya Pili 36 22 hadi 23. Lakini kabla hatujaingia kwa undani wa somo na kuangalia ni nini tutakachokuja kujifunza kwenye utangulizi wa tamathali za semi za ule mwisho, nitakusihi basi kuwa na ombi ukimkaribisha Roho Mtakatifu kiongozi. Amini. Roho Mtakatifu aliyevuvia waandishi, tuna imani ya kwamba pia ametuvuvia kwamba tuelewe maandiko matakatifu na tuweze kuyaishi. Kwa hivi nakukaribisha kwenye fungu la kariri kitabu kia nabii Yona sura ya kwanza mstari wa 9. Maneno ya Mungu yanasema, akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mtumishi wa Mungu Yona ambaye alitumwa kuenda sehemu fulani. Tutakuja tukijifunza kwenye masomo ambayo yanakuja. Lakini wakati fulani ilibidi ajitambulishe, na akajitambulisha kuwa yeye ni Mwebrania, sio tu Mwebrania lakini tena namcha Bwana ambaye ni Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Wewe pia unapojitambulisha unajitambulisha kama nani na watu wanakujua kama nani? Juma hili tunatazama kwa mara ya mwisho masimulizi yanayotusaidia kufanua uelewa wetu wa matukio za siku za mwisho. Ni lazima tuelewe matukio ya siku za mwisho, hasa sana kwa sababu tunaishi siku za mwisho. Wakati huu tutaangalia utume wa Yona huko Ninawi, tutazungumzia pia anguko la Babeli na kuinuka kwa Koreshi ambaye ni mfalme wa Uajemi, ambaye yeye aliwakomboa watu wa Mungu na kuwarejesha, akawawezesha kurudi katika nchi yao ya ahadi mara tena. Tutajifunza zaidi kuhusu yeye na kazi aliyoifanya hapa. Kwa hivi kama ilivyoelezeka kwa visa vingine, tumechunguza kwamba visa vingi ambavyo vimeandikwa katika Agano la Kale vimesaidia vizazi vyote, na hasa sana vinatusaidia sana na vinalenga sana sisi tunaoishi katika karne za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo masomo kama na haya yanaweza kutusaidia ikiwa tunaiweka maanani visa kama na hivi vya Yona, anguko la Babeli, kina Koreshi, tutavisoma kwa undani zaidi tukiangalia sisi tunaoishi siku za mwisho ni masomo gani tunaweza kuyatosha hapo itakayotusaidia kiroho na kutuandaa kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Yaani tunaweza kupata kutokana katika masimulizi haya ya kihistoria vipengele mbalimbali vinavyoweza kutusaidia kuelewa vyema kile tunachokiita ukweli wa leo. La verite présente, the present truth, tutaipata katika masimulizi haya. Wakati huo huo, ni lazima tukumbuke jambo moja kwa visa hivi vyote vinavyoonekana kuwa kivuli cha matukio ya siku za mwisho. Ni lazima tuwe waangalifu kutazama mada na madokezo ya jumla na kutojaribu kuchanganua kila maelezo hadi kuleta kukosa maana mantiki ya kiunabii. Kwa hivi kama katika mfano ya Yesu, tunapaswa kutafuta mambo muhimu na kanuni katika visa hivi. Hatupaswi kuchunguza kila kitu kwa matumaini ya kupata ukweli fulani uliofichwa hapo. Badala yake tunapaswa kutafuta muhtasari ama kanuni, na kutokana na haya tunaweza kugundua vipengele vinavyofaa kwa ajili ya siku za mwisho. Mpendwa, na kualika kwenye somo la Jumapili tutazungumzia kuhusu nabii mkaidi. Je, umewahi kumuona nabii mkaidi? Na wewe pengine kwa njia hili ama nyingine unaweza kuwa nabii mkaidi. Jumatatu tutakuja kumuona huyo kuhusu kazi ya toba katika maisha. Tutajifunza pia kuhusu karamu ya Belshaza, hiyo ni Jumanane. Jumanne tutajifunza pia Jumatano kauka kwa Efrati. Tutajifunza pia kuhusu Alhamisi itakuwa ni Koreshi Masihi, na Ijumaa itakuwa ni kujifunza zaidi Tutajifunza kuhusu mlinzi asiyeonekana, lakini tutatoa pia kifupi cha somo ya robo mzima na tukiweka mkazo kwenye ya juma hii, lakini pia tukikuandaa kwa somo la robo mpya ambayo inaanza. Basi ikiwa ni kusudi lako ili kwamba ubarikiwe na masomo ya juma hii, nitakusihi kunyenyekea kwa maombi. Tuombe. Baba mtukufu, asante kwa somo hili, kwa sababu nataka tena kutuandaa kupitia visa tofauti. Andaa mioyo yetu kusikia neno lako na kuliishi, tukijiandaa kwa ujio wako, ili ukija utukute tuko tayari, katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Rafiki, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza kwenye alama ya kujiabone na kwenye kengele. Pia andaa pesa zako kwa ajili ya kununua tena brochure ya mpya. Mungu akubariki.